Nimekuta barabara zimefurika na maji hapa. Kuna bodaboda mwenzangu nikamwona anavuka katika hii barabara hii. Baada ya hapo na mimi nikasema nivuke kupitia ule usawa aliokuwa anavukia yeye. Bahati mbaya yale maji yakawa yamenihamisha ile njia. Nilikuwa nimeenda tayari kwenye upande wa kushoto ambako tayari alikuwa amechimba zile mitaro. Mdao mimi nilikuwa na muda mrefu sijapita ile eneo. Kwa hiyo sikuwa na uelewa kwamba sehemu gani barabara sahihi kwamba nipite eneo lipi ili kwa usalama wangu mimi mwenyewe, umeona? Baada ya hapo wenzangu walikuwepo nyuma kwenye barabara hiyo mpya kubwa ya lami, wakawa wananisemesha kwamba wewe bwana, huko unakoelekea sio sehemu sahihi, ila mimi sikuweza kuwasikia kwa sababu ile mungurumo wa maji yale. Kwa mimi nikajikuta yale maji yakawa yananivutia mkono wa kushoto, kumbe ndiko ambako iliko kwenye ile mitaro. Na hatimaye naposema nende nikafunge breki, tayari yale maji yakawa yameshanizidi nguvu, na nilikuwa na abiria, huyo abiria alikuwa na mtoto mdogo, umeona, ndo tayari yale maji yakawa yamenivutia kwenye ile mitaro ya upande wa kushoto hapo, ndio ikawa tayari imenivugumiza moja kwa moja. Mimi nikaenda nimeshikilia mkono mmoja nimeshikilia pikipiki, mkono mmoja nilikuwa nimeshikilia yule mdada ambaye alikuwa ni abiria wangu ambaye alikuwa ana huyo mtoto mdogo. Ikawa imetukokota moja kwa moja mpaka kwenye ile daraja la hapo katikati la kuvukia kwenye hiyo nyumba ya katikati hapo. Kwa hiyo ile pikipiki ikawa imeenda kwa chini, mimi ile daraja likawa limenizuia kifuani. Kwa pale ndo nikajua kwamba ile pikipiki nimeacha maeneo gani. Kwa hiyo mimi nikajivuta kwenda upande wa juu wa lile daraja. Yule mama tayari akawa kuna vijana wenzetu bodaboda wenzetu wakawa wamefika tayari kwenda kuja kumuokoa na kuwa wamemwaisha hospitali.
Na huyo abiria wako?
Abiria wangu labda mtoto tu ndo alikuta ameanza kunywa maji, ila wakawa wamemwahi bodaboda wenzetu. Ndio. Majina anaitwa Abdalla Isa Kibizo.
Mi kwa majina naitwa Maria Patrick, ni mkazi wa hapa Komba Masai. Kwa kweli hii hali inatuathiri sana, kwa sababu yaani maji yanaingia mpaka ndani. Wakati mwingine unakuta tunalala na maji vyoo, wene nyumba za vyoo vya ndani unakuta vyoo vinatema kile ile choo kinaanza kuingia hadi sebuleni. Kama mimi ile nyumba ninayokaa, yaani choo huwa kinatoka nanili sehemu yake kinaingia sebuleni. Kwa kweli tunaathirika sana kwa hali ya huko.
Kutokea ndo kama hivyo unavyoona maji pote yamejaa. Ndani maji Nyumba zote.
Nyumba zote. Kipi kimesababisha?
Kwa sababu ni mfereji ambao ulikuwa wameuchimba hao mabwana walikuwa wamerekebisha kidogo kidogo, kwa sababu hawakuwa hawakuujengelea, kwa maji yanapokuwa yanaingia yanavyoteremka yanafika na sambaa, unapokuwa umejaa sana juu yana sambaa kama jinsi inavyoonekana.
Nini kauli yako sasa kwa serikali?
Kauli kwamba ni hawa jaribu kuangalia serikali kwamba kujua kama inatusaidiaje katika miundombinu kama hii misingi kuweza kuitanua na kuweza kuijengelea.
Tunarudi hadi
Tulivyoamka hali ilikuwa kwa kweli si mbaya sana. Hali ndio maana tukatoka tukasema ngoja tukaabudu. Ilikuwa haijawa ngumu sana tulivyoiangalia hali, lakini baada ya muda fulani hivi ndo hali ikabadilika. Tumo kanisani mpaka dakika hii, mpaka njia sasa tunashindwa tupite wapi. Mi kanisa liko hivi, nilikuwa nipite kule, lakini ndo hakueleweki kabisa. Unaona? Kwa hiyo napita tu popote pale, basi niogelee ogelee hivi hivi.
Kwa majina naitwa George Pusi Masele, ni mwenyekiti wa mtaa wa Miemba, jirani sana na mtaa wa Kombo Masai. Hii kazi ya nafikiri kila mwaka huwa inatokea, mvua zinapoanza kunyesha tu maji kwa wingi huwa yanatiririka katika upande hizi zote mbili. Lakini kwa eneo hili kama mnavyoliona, almost karibia nyumba 100 zote zina maji.
Hapo utaboya.
Pia hata mtaani pale kuna jamu kubwa.
Umeiona hii?
Pole pole.
Ameamka ikiwa mvua haipo.
Saa 12 wazazi unawajua na wasikia.
Kudia hali halisi na hapa anatoa kauli ya
Anatakiwa badilishe jina.
Eh?
Asiite Po.
Aite nani?
Aite Bashite.
Au sio?
Yesu Barisha.